J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Hii ni kubwa zaidi. Funga mwaka na fungua mwaka kibabe. Twende zetu site na JSM Real Estate, mabingwa wa uuzaji wa viwanja vya makazi na biashara. Time hii ni kubwa kuliko. Twende zetu site, wilaya ya Temeke, ni pale Kijichi. JSM Real Estate wanakukaribisha Kijichi leo. Square mita moja wanauza shilingi 75,000 mpaka shilingi 70,000 tu. Sifa za viwanja hivi ni karibu na barabara kuu, huduma za kijamii zipo kama hospitali, maji, umeme na masoko. Barabara zimechongwa na zinapitika nyakati zote.
Wakati mwingine tena, karibu kwenye uchambuzi. Niko hapa shirika la utangazaji Tanzania TBC. Niko na mchambuzi na mtangazaji wa kandanda Nazareth Upete, tukizungumzia baadhi ya mambo ambayo yanaendelea kwenye soka hapa nyumbani. Pointi ya msingi, subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Tembelea pia peji zetu za mitandao ya kijamii Instagram, Facebook, TikTok, pia tunapatikana kwa jina moja tu la JR Mtita TV. Na udhamini mkubwa sana tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon. Baadaye nitakufahamisha vizuri uzuri wa mambo yao ambayo kwa 2024 wamenituma kwanza nikufikishie mtazamaji wetu. Niko na Nazareth Upete. Heri ya mwaka mpya bwana.
Alhamdulillah, namshukuru Mungu alhamdulillah.
Nadhani tumekutana kwa mara ya kwanza 2024.
Ya alhamdulillah, tumekutana siku 4 kabla ya AFCON. Yeah. Sisi tupo hapa, tupo busy busy na maandalizi ya AFCON, tunaendelea na maandalizi. Unajua TBC tutatangaza, tutaonesha michezo yote 52 ya michuano ya AFCON. Kwa hiyo ndio tupo tunajiandaa, ndio maana harakati zimekuwa nyingi.
Sawa sawa.
Yeah.
Kwa kuanzia tuanzie kwanza hapa nyumbani. Nazareth Upete, zimebaki siku 6 dirisha la usajili dogo kwenda kufungwa. Na mpaka sasa tumeona klabu ya Dar es Salaam Young Africans imetambulisha wachezaji wawili, tukimuona Okrah pamoja na Shekan. Dirisha linaenda kufungwa, bado hawajatambulisha mchezaji mshambuliaji wa kati, kimaanisha mshambuliaji halisi. Lakini amekuwa akihusishwa mchezaji kama Glody anaitwa Kilangalanga, anahusishwa pia kwenye tetesi tuliona siku za nyuma akihusishwa Ranga Chivaviro. Hawa wachezaji hawajacheza klabu bingwa Afrika. Unadhani labda katika hawa wawili ni nani ambaye anaweza kuwa bora zaidi au akawafaa zaidi Dar es Salaam Young Africans?
Nafikiri atakayewafaa zaidi ni yule ambaye atakuja kucheza kwenye timu yao na kuweza kuwapa mafanikio, kwa sababu Nkonkoni wakati anatoka hakuwa mbaya, alikuwa na stats nzuri, alikuwa na uchezaji mzuri na alikuwa na contribution nzuri, ndio maana akaitwa mpaka tena. Lakini amefika Young Africans mambo yameenda ndivyo sivyo. Sidhani kama ni sawa sana kutumia stats kwa watu ambao hawajapata pia wakati mzuri wa kucheza kwenye timu zao wakaonesha uwezo mkubwa kama ambavyo tulikuwa tunatarajia tangu ameenda Kaizer Chiefs, lakini pia upande wa pili tangu amefika kwenye timu yake bado msimu wa pili sasa hivi naenda hawajawa na wakati mzuri, mzunguko wa pili sasa hivi naenda hawajawa na wakati mzuri. Definitely mchezaji mzuri ni yule ambaye atakuja kuingia moja kwa moja kwenye philosophy za Young Africans na akaweza kuwapa mafanikio.
Sawa sawa.
Yeah.
Kwa upande wa Kilangalanga, kwa vile ambavyo unamfahamu wewe, amecheza timu moja na Maxi Mpia Nzengeli, ametoka AS Maniema, si ndio? Maniema ya pale DRC Congo. Walau kwa wachache unaona ni mchezaji wa aina gani?
Ni winga, lakini Yanga wanahitaji mshambuliaji wa kati. Siamini kama kwenye mahitaji ya Young Africans ya winga yanaweza kawa ni makubwa kuliko eneo la ushambuliaji wa kati ama striker wa mwisho. Kwa hiyo nafikiri kwangu ni mchezaji ambaye anaweza kawa anaongeza tu ile strength iliyokuwepo, lakini hata kuja kubadilisha kile ambacho Young Africans wanakihitaji zaidi.
Sawa sawa.
Yeah.
Turudi upande wa Simba, wao kwa upande wao wamemtambulisha Saleh Karabaka, lakini pia tunamuona upande wa Simba jana walimtambulisha Ladack Chasambi. Hawa wanacheza viungo, si ndio? Simba ina viungo wengi sana pale washambuliaji. Unadhani nafasi yao ni ipi kwenye kikosi cha Simba Sports Club?
Bahati nzuri tu wanaye mwalimu Abdelhak Benchikha ambaye ni Mwarabu. Mwarabu yoyote sifa yake ya kwanza ni Kufanya rotation ya kikosi hata siku msizotarajia. Hiyo ndio silaha ya kwanza ya Mwarabu yoyote pindi anapofundisha mpira. Na hata timu nyingi za kaskazini zinaweza kusajili wachezaji 30 ukakuta mpaka mwishoni mwa msimu wote wametumika. Tena wengine wanachezeshwa mpaka kwenye nafasi zisizo zao, ili mradi tu wapate game time na watimize kile ambacho mwalimu anakitaka. Hicho tu ndio kinachonipa imani. Lakini Ladack Chasambi ana uwezo wa kuwania nafasi, ana uwezo wa kuwania nafasi kwenye maeneo yale. Lakini kwa Saleh bidi afanye kazi ya ziada kwa sababu waliopo si wabaya, lakini pia yeye bado ni kijana mdogo kuliko wale aliowakuta. Yeye pamoja na Chasambi. Lakini Chasambi tayari ameshacheza Premier League, ameshacheza national team, ana ukomavu kuliko wa Saleh. Ndio maana naamini kwamba Chasambi inawezekana, na ni wachezaji wachache sana wanaotoka Mtibwa waje wa fail. Ni mara chache sana. Sijui wanapandikizwa spirit gani, lakini mara nyingi wachezaji wanaotoka Mtibwa huwa wanaenda kufaulu kwenye timu nyingine. Kwa hiyo ndio maana imani yangu inaniambia Chasambi anaweza kucompete na akapata nafasi, kwa sababu upande wake ndio huo wa Saleh, ndio huo wa Onana, ndio huo wa Kibu Dennis na wachezaji wengine wa namna hiyo. Yeye bado ana uwezo wa kupimana ubavu na akaweza kucompete.
Sawa sawa.
Yeah.
Upande wa Simba, Babacar Sarr, huyu ni raia wa Senegal. Ni mchezaji ambaye amekuja, amepewa nafasi kwenye mchezo wa jana walau kwa uchache. Kwa ulivyomuona kwa mara ya kwanza jana, ndio mechi yake ya kwanza, umeona kitu gani kwake Babacar Sarr?
Bahati mbaya sitaweza kumzungumzia kwa sababu ya jana. Performance ya dakika zisizozidi 30 itakuwa ni kutomtendea haki. Lakini Babacar Sarr ni mchezaji ambaye anahudumu kwenye eneo la kiungo wa kati. Sio defensive midfielder kama watu wengine wanavyosema. Lakini uzuri wa viungo wengi wa kati wana uwezo wa kubadilishwa kuwa defensive na wakafanikiwa. Tunaye Khalid Aucho, alikuwa ni kiungo wa kati. Alikuwa akicheza juu ya kina Tony Mawejje, baadaye wakina Dennis Iguma, Yanga Afrika juu ya Yannick Bangala. Lakini baadaye alivyorudi kiungo wa chini akafanya kazi yake kwa ufanisi mkubwa sana, na mpaka sasa hivi ni tegemeo la Young Africans kwenye eneo lile. Tafsiri yake ni kwamba Young Africans wanaweza bado nani Simba wanaweza pia wakaja wakanufaika na Sarr kama atakuwa na uwezo wa ku squeeze kurudi, kwa sababu viungo wengi wakati wana uwezo wa kurudi kwenye nafasi zile na wakaweza kuzitendea haki, tofauti labda na viungo wa juu ama viungo wa chini kwa wasogeza juu, mara nyingi huwa wana struggle, lakini viungo wale wakati central midfielders huwa wana uwezo mzuri sana wa kumark pindi wanapopewa majukumu haya.
Hii ni kubwa zaidi. Funga mwaka na fungua mwaka kibabe. Twende zetu site na JSM Real Estate, mabingwa wa uuzaji wa viwanja vya makazi na biashara. Time hii ni kubwa kuliko. Twende zetu site wilaya ya Temeke, ni pale Kijichi. JSM Real Estate wanakukaribisha Kijichi leo. Square mita moja wanauza shilingi 75,000 mpaka shilingi 70,000 tu. Sifa za viwanja hivi ni karibu na barabara kuu, huduma za kijamii zipo kama hospitali, maji, umeme na masoko. Barabara zimechongwa na zinapitika nyakati zote. Utaratibu wetu ni ule ule, utalipa 50% kisha utamalizia 50 iliyobaki. Nyote mnakaribishwa. Mjanja ni mmiliki kiwanja. Wahi leo, fika ofisini kwetu Kigamboni Ungindoni na Vikindu Center. Tupigie simu namba 0754267000 au 0759429593. Jipatie kiwanja leo na JSM Real Estate.